Bana, taarifa zilizofikia ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba wamefanya maamuzi ya kuachana na mshambuliaji wao wa kimataifa Pa Omar Jobe. Hii ni baada ya nyota huyo kushindwa kuonyesha kiwango cha kuvutia uongozi huo kwa muda wa miezi kadhaa aliyoitumikia klabu ya Simba. Na sasa mwamba huyu hapa tayari ni free endapo klabu yote inamhitaji anaweza akajiunga. Na mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wakati anakuja kutua pale Msimbazi alikuwa na kiwango kizuri sana, aliletwa akiwa na kiwango kizuri. Ni sawa na Fredi, Michael Fredi ambaye baada ya kuletwa klabu ya Simba ilionekana kama ni mmoja kati ya sajili ambazo kidogo hazijafanya vizuri, lakini cha kushangaza sasa ligi aliyokuwa huko ameibuka na kiatu bora cha mfungaji bora, yani katika ile ligi. Sasa hivi ameshaondoka, lakini hadi hivi sasa ni mfungaji bora na kishachukua kiatu chake mapema kabisa kama mfungaji bora. Wakati huo tayari yupo ndani ya klabu ya Simba, ambapo huku taarifa zinaonyesha kwamba sajili yake imeonekana kuwa ni mbovu. Lakini sasa tuje kwa Pa Omar Jobe ambaye wote walikuja wakati mmoja. Klabu ya Simba iliweza kumsajili ili kusudi kuweza ku clear baadhi ya makosa ambayo kwa msimu wote ilikuwa ikiyapitia. Baada ya kufikia msimu nusu, wakaona kwamba waweze kumchukua mchezaji huyu. Kwa sasa inaonekana ameshindwa kuridhisha kiwango chake na wameamua kuachana naye mchezaji huyu. Kwa hivyo hii hapa ni moja kati ya thank you ambayo klabu ya Simba imeweza kutoa kwa mchezaji huyu kuachana na yeye kuelekea msimu ujao. Klabu ya Simba ipo mbioni kusajili wachezaji wapya ili kusudi kutengeneza kikosi ambacho ni maridadi zaidi ili kusudi kiweze kufanya vizuri katika michezo mbalimbali. Kumbuka klabu ya Simba ipo mbioni kurekebisha kikosi hicho kuweza kuachana na baadhi ya nyota wakubwa kabisa ili kusudi kuweza kutengeneza kikosi kipya ambacho kitakuwa na matarajio na matumaini makubwa kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa hivyo basi, huu ni baadhi ya thank you moja ambayo tayari klabu ya Simba imeshaamua kuachana naye. Kwa hivyo mali hii ni mali ambayo ipo sokoni, endapo kuna klabu yoyote inamhitaji basi inaruhusiwa kuweza kumchukua, na taarifa bado sijazipata kuhusiana na vilabu ambavyo tayari vimeshawasilisha nia ya kuweza kumchukua, lakini kumbuka bado ni mapema, mchezaji huyu bado soko dirisha la usajili bado halijafungwa. Kwa hivyo mchezaji huyu ligi nyingi dirisha za usajili bado halijafungwa. Kwa hivyo mchezaji huyu ataondoka kabisa, na vitu ambavyo vinawabeba wachezaji hawa waga ni career, kwa sababu tayari katoka ndani ya klabu ya Simba. Timu nyingi zinatamani sana wachezaji ambao wamecheza katika timu kubwa. Kwa hivyo timu ikiwemo za Bongo pia zinaona kwamba ni wasaa mzuri wa kuweza kumchukua mchezaji huyu. Kwa hivyo klabu yote ambayo ipo tayari inaruhusiwa kuweza kumchukua. Kwa hivi sasa sio mchezaji wa klabu ya Simba.